Unajua nashindwa kuelewa kabisa Maua. Hivyo ni mtu aina gani? Eh? Haya ni mambo ya ajabu kabisa ambayo sijawahi kuyaona. Hivi wewe ni kufanya mama ntilie? Unakosa nini? Wewe ni mtoto wa kishua, una pesa. Mimi bwanako nina pesa, nakupa kila kitu. Wewe unakuja kweli kwa mama ntilie, mama ntilie. Haya niambie. Wewe unapouza mama ntilie unafaidika na nini? Au unapata nini? Kitu gani ambacho unakosa kwenu na kwangu? Haya. Nimesikia kwamba sijui umempelekea nani chakula huko, sijui fundi viatu, sijui gani huko hajakulipa. Unadai shilingi 2000. Dada yako kaniambia kabisa unadai shilingi 2000 na umeenda mmepelekana mpaka mnataka kupigana, sijui mmeenda kwa mjumbe mmefanya nini 2000. Wewe ni kudai 2000 kweli? Mbona mwanamke una roho ngumu sana?
Sikiliza nikwambie, hiyo 2000 ambayo kwako unaiona ni ndogo, lakini kwangu ni kubwa sana na ina thamani sana. Yaani mimi hata 500 kwangu ni hela kubwa sana. Kwa hiyo siwezi nikasamehe 2000, 500 hata 100. Alafu hata we mwenyewe bila kumeki hizo hela ndogo ndogo, ili gari usingelipata. Hiyo nyumba yako uliojenga usingejenga. Kwa hiyo inatakiwa kuwekeza. Alafu kingine, huwezi ukajua nimepoteza 2000 mbili ngapi. Haya, ukipita barabarani mtu anakuomba 2000, sehemu nyingine unatoa 2000. Kwa hiyo mtu akikuomba hiyo 2000, yeye anadhani kakuomba hiyo 2000, lakini wewe ukiangalia umetoa kama 40,000. Kwa hiyo mimi siwezi nikasamehe hela ndogo iwe kubwa, siwezi nikasamehe kwa kweli.
Sikiza nikwambie Maua. Hiyo 2000 nitalipa mimi. Na hiyo kazi kuanzia leo sitaki tena uifanye. Sawa?
Nisikilize na mimi nikwambie, hiyo pesa sikudai wewe. Hiyo pesa ninamdai fundi viatu na ndo atakayelipa, na hata ningekuwa nakudai wewe ungeitoa. Kwa hiyo naomba tusikwazane.
Ah, aibu gani? Baby, Maua. Maua. Mama mtu. Sweetheart. Ah. Wanawake bwana. Sio wanataka nini?
Lecho rafiki yangu, mi nadhani unajisumbua tu, kwa sababu mtu anaishi kwako lakini umuone, yaani inamaanisha ameama. Kwa hiyo yani usihangaike, bora tu umwachie Mungu, si umenielewa? Kwa sababu umepambana sana, sijui wapi, kwa mjumbe, kwa polisi, lakini bila mafanikio. Kiukweli mwachie tu Mungu. Sawa kipenzi?
Diana, mimi unanijua vizuri, sio mpaka nikusimulie jinsi nilivyo, timbwili langu unalijua. Siwezi kumsamehe, yaani siwezi kumsamehe. Hivi unajua yule mzee kazoea utapeli, kazoea kuwatapeli watu kibao, alafu sio mimi tu ninayelalamika. Si afadhali hata mle ndani angekuwa na vitu vya maana. Hana kitu cha maana hata kimoja, ana kiulimi. Aya, mle ndani nitafungua, nitachukua hicho kiulimi ndo kitanilipa? Hakiwezi kunilipa. Kwa hiyo mimi kinachofuatia siwezi kumwacha, yaani nitamzunguka, nitamtafuta, na ikishindikana nitaenda kwa waganga ili nimpate anipe mali yangu. Siwezi kukubali. Hivi Diana, unaujua uchungu wa nyumba wewe? Unaujua uchungu wa nyumba? Kule kwenu wazazi wako wafe, si ndio? Alafu wachiwe nyumba ya ulisi, alafu sasa upangishe mtu akulipi, unaweza? Alafu akulipi vile unamuona anapendeza tu, mara kanyoa hivi, mara kafanya nini, wewe kuweza?
Sawa, ila vipi kuhusu kwa mjumbe? Maana uliniambia kwamba ulienda kwa mjumbe, mjumbe amelifuatilia vipi hili swala?
Nimeenda kwa huyo mwenyekiti, nimeenda kwa huyo mjumbe, asoso huyo mjumbe ni chizi, ni mweu, kila siku anapokea rushwa za watu. Huyo mwenyekiti ndo usiseme lao ni moja. Nilienda shoga yangu kama nilivyokusimulia, kwani mpaka leo nimeona majibu? Sijaona. Kwa mimi kinachofuatia, nataka sasa hivi nitafute polisi wa maana, nianze kumsaka nyumba by nyumba. Nahisi yupo huu mtaa, yaani mimi ndo maisha yangu, yupo huu mtaa.
Kiukweli Lecho, yani wewe unapenda sana malumbano mengi. Hivi kwa nini usiyapotezee tu alafu maisha mengine yaendelee? Eh? Kwa sababu gani umepambana sijui na ule polisi, sijui polisi mmefikia wapi? Kwa sababu kuhusu swala la polisi hujanihadisia kirefu. Lakini mimi nachoona mwachie tu Mungu.
Mbona riziki nyingine utapata tu eh?
Hivi unajua nimetongozwa. Nimetongozwa eti wenzio. Yule polisi kaja. Kwanza siku ya kwanza nilivyomuona nikajua ehe, polisi huyu hapa. Sijui umenielewa. Kaniomba namba za simu. Nikaambiwa haya, hutakiwi kuacha kupokea simu. Sijui kuna kesi za kiserikali, sijui nini, kuacha kupokea ni dhambi. Nikapokea. Nilitongozwa mpaka nikachanganyikiwa. Nikasema haya, hapo kuna kazi kweli Diana. Hapo hamna kazi. Kwa hiyo sasa hivi kinachofuatia nataka nitafute polisi wa maana, na wewe punguza ushauri. Maana wewe shoga yangu ni mama ushauri. Wewe unadhani kila kitu ukifuatiliza kila kitu cha kwenye Biblia wewe utakufa vibaya. Haya, unakufa na deni lako, unaenda nalo mbinguni, ukifika unaulizwa haya, kwa nini haujadai? Utamjibu nini Mungu? Acha ushauri.
Kiukweli mi nimejaribu kutafakari kwa jinsi unavyoniambia, yule mtu nia ya kukulipa hana. Kwa sababu gani? Kama ulivyosema, si umeenda kwa mjumbe, umeenda polisi, lakini bila mafanikio. Mi naona tu mwachie Mungu, shoga yangu, umesikia?
Diana, Mungu nishamwachia sana, sasa nimechoka. Ya Mungu ni ya Mungu, ya Kaisari ni ya Kaisari. Sasa mimi ndo Kaisari mwenyewe, sijui unanielewa? Yule baba nitamsaka kivyovyote. Cheka tu, twende nikusindikize.
Hivi wewe kwa nini unajifanya umesusa? Umesusa na kuuliza. Yaani kosa umelifanya mwenyewe, alafu unajifanya unaninunia mimi, si ndio? Hivyo unajikuta nani kwanza yani? Eh? Unajikuta mwanaume umetimia mwenyewe, si ndio? Yaani mimi kutoka kidogo tu tayari ushaanza kufanya uchafu wako ndani kwangu. Unamleta malaya wako humo ndani. Hivyo unajielewa kweli wewe?
Wewe mwanamke nisikilize.
Nikusikiliza nini?
Tatizo mdomo mwingi, unaongea sana. Hayo mambo ni ya kufika na kuniuliza mume wangu hapa kimeenda hivi, hapa kimeenda hivi, sijui mwanamke. Unafika tu unaanza kureact, sijui wewe malaya, sijui wale wapenzi wako. Yule ni jirani kama unavyojua. Ishi na majirani vizuri. Mtu kaja na shida zake pale. Unataka afanye nini? Masuruali na magauni. Alafu kitu cha dharura tu cha emergency.
Story. Story gani alafu nasema nikuulize? Kwa hali ile nilowakuta ni kitu cha kuuliza kweli? Eh? Alafu mazungumzo gani yule kikanga cha shingo? Hivi wewe unajitambua na umevaa kibukta kabisa umejiachia mwenyewe. Hivi ndio maana nilikuwa nakwambia nataka kurudi, nataka wewe baki tu. Baki tu, endelea tu kusalimia nyumbani. Nisalimie nini? Kumbe na uchafu wako uliokuwa unaufanya huko ndani. Nikitoka tu tayari malaya wanaanza kujipanga milangoni, si ndio? Eh?
Sio malaya, inabidi
Mimi usikuamini nini? Hey, usinivuruge.
wewe
Wewe nini usichokijua hapo? Hey, we nini sasa?
nisikize kwa makini. Wewe unanipiga mimi?
Nini? Nakupiga ndio kwa sababu ya umalaya wako.
Wewe ndio umenioa humu ndani. Wewe ndio mwanaume.
Utajua wewe.
Umediriki kunipiga.
Ndio nimekupiga sasa nikufanyaje?
Umediriki.
No!
Nitakuumiza leo. Sio nikuue mwanamke, unanipiga mimi? Eh? Wewe tena usirudi hapa. Shenzi kabisa. Unanipiga mimi kibao. Sasa nikuone tena umeleta miguu yako hapa, mshenzi mkubwa.
Baby, I'm very sorry. Very very sorry. Nimekaa nikatafakari, nimegundua kwamba kuna mahali nimeteleza. Ulichokuwa unakiongea kina maana sana. Nimekuja hapa sitaki mambo ya mengi. Nisamehe, lakini nakuahidi nitahakikisha pesa yako umeipata. Nadhani unafahamu hakuna chochote kinachonishinda. Ninaomba kama hutojali, kwanza nipatie namba ya huyo mjumbe, then nihakikishe tunampata fundi viatu na pesa yetu anatoa. Eh? Pesa yetu ana
Yaani mpenzi, mimi nishakusamehe. Alafu nilishangaa ni kwa nini umenibadilikia ghafla. Alafu wewe mwenyewe ukiangalia ni mtu mstaarabu sana. Mimi nimefurahi kusikia hivyo. Mimi nitakushukuru sana ukinisaidia.
kweli. Yeah.
Alafu kingine ngoja nikakuletee basi hiyo namba.
Asante, nimefurahi. Be my Valentine.
Mjumbe, mimi nimekuja hapa nina shida. Mimi unavyoniona hapa nimeolewa.
Subiri. Wewe binti umeolewa?
Ndio, nimeolewa.
Sio mwanafunzi wa shule wewe.
Mimi sio mwanafunzi wa shule, nimeolewa.
Tuendelee.
Mimi naishi na mwanaume wangu. Lakini kuna dharura ilitokea hapa karibuni hapo, nikaenda nyumbani. Lakini sasa mwanaume wangu kama amebadilika badilika hivi, nikaa simuelewi. Nikamwambia bwana nitumie nauli, mimi nataka nirudi. Ananichengesha chengesha, oh baki kwanza wewe salimia wazazi na nini. Sasa mimi najiuliza huyu mtu vipi? Nikasema ngoja leo nirudi kwa surprise. Narudi bwana mjumbe, nilichokikuta Mungu anajua. Yaani nimemkuta chumbani kitandani kwangu na mwanamke mwingine. Tena mwanamke kavaa kanga ya shingo, yeye kavaa kibukta tu basi. Basi tukagombana pale, kugombana gombana. Tumegombana sana. Lakini alichokifanya yeye kanipiga. Yaani kanizibua hapa ninavyokuambia, umeona huu mpote pana nini? Yaani kanipiga. Unajua kanipiga? Yaani kanipiga haswa. So nikasema hivi, hapa nisikalie kimya. Naweza nikarudi tena kaniua kabisa. Ngoja niende kwa mjumbe, maana hapa matatizo yangu yatakuwa yameisha.
Sasa binti, huyo mwanaume wako katenda kosa kubwa sana. Kisheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukifumaniwa fumanika. Yaani jishushe. Ikiwezekana jilize. Ndio kitu ambacho anatakiwa mwanaume wako angefanya. Lakini unamfumania alafu anakudunda mangumi kama boika. Anakukandamiza makonde kama vile Mwakinyo. Why? Sio jambo zuri kabisa ili kiungwana. Amefanya jambo fulani la kihuni, jambo ambalo halina adabu, halina heshima, halina nidhamu. Huyo anatakiwa apewe kesi ya mauaji.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi ni mjumbe, lakini mimi ni dalali. Na nakwambia maneno ya kisheria kwa sababu mimi ndio Ikulu. Ile Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mimi. Maana vizuri, unajua kuna watu katika hiki kimtaa hawanijui mimi ni nani. Mwaka 1961 mimi nilikuwa naitwa Tanganyika. Mwalimu Nyerere alikuwa shoga yangu. Unaona vizuri? Mimi naye tulikuwa mtu na shoga yake. Tulikuwa siku moja tunakunywa juice ya ukwaju sehemu. Unaona vizuri eh? Kwa mama mmoja anaitwa Mama Juma. Tulikuwa tunakunywa juisi huku tunacheza korokoro pale, tunasukuma kete. Unaona vizuri eh? Wakati tunacheza korokoro pale, Mwalimu Nyerere akaniuliza, Tanganyika, ndugu yangu, hili unajua hili taifa la Mzizima. Tanzania ilikuwa inaitwa Mzizima mwanzo. Unaona vizuri? Hili taifa la Mzizima naona linanipa stress. Unaona vizuri? Kwa hiyo wewe tunafanyaje? Nataka nilipe jina. Nikamwambia Mwalimu Nyerere, kwa sababu mimi ndo mtu maarufu katika hili taifa, kwa hiyo lipe jina langu la Tanganyika. Naambiwa. Mwalimu Nyerere akacheka sana. Tanganyika bwana, halo. Tanganyika unifurahisha. Nzuri. Akacheka akasema, Tanganyika vipi wewe? Unifurahisha sana Tanganyika kwa sababu umenipa jina lako. Na nashukuru sana. Ndio nikawapa jina Tanganyika, ndio Tanganyika ikatrendi. Nikaitrendisha. Sasa kwa trendi kipindi hicho ndio nikamwambia Mwalimu Julius Nyerere kama Julius Nyerere, kuanzia leo utakuwa rais. Mimi sikuwa nazunguka Uingereza, utakuwa rais, kalipiganie taifa, kazungumze zungumze kwa sababu kipindi kile mimi ni snow zimo. Kwa hiyo sasa binti, swala la mwanaume wako limekwisha. Kwa hiyo wewe ni kuniambia tu hapa umekujaje.
Mjumbe, kwa sababu hiyo ni ghafla, nimepigwa tu nikaamua kwanza nikimbilie huku. Hizo process zingine tutajua tunazimalizana vipi.
Yaani nakimbilia huku. Unakuja kutoa taarifa hapa shule. Unakuja kutoa taarifa hapa kituo cha polisi. Sina kuuliza.
Sasa wewe si ni mjumbe jamani?
Usiniambie sasa wewe si mjumbe.
Mimi ujumbe wangu nauongoza bure bure hapa. Au unajua mimi mambo yangu sio sio.
Kwani tunalipwa na serikali mjumbe?
Ulipo na serikali wewe ulikuwepo. Unazijua solingi za ujumbe wewe? Unajua wajumbe tunapitia solingi gani? Macho kaa shulwe. Mdomo kaa chuchunge. Mwangalie pua kama kona ya chupi. Una kichwa kidogo kama tunda ya ubuyu.
Basi mjumbe inatosha.
Basi ya Gongo la Mboto na Mbagala.